Yeah.
Ndio katika kuforce. Mimi na kuforce.
Umesikia mshamba? Toka nje.
Eh?
Toka nje babu. Eh, vipi babu, mbona unaita mazoea ya kishamba, mshamba nini wewe?
Eh?
Sisi wauni kitambo. Alafu mimi mwenzio uni wangu sijaufanyia Bongo. Mimi uni wangu nimeufanyia nchi za watu.
Ah?
Wewe unaweza kufanya uni nchi za watu. Unaweza kufanya uni Marekani. Unaweza kufanya uni Marekani. Philadelphia unaweza kufanya uni South au unafanya uni nyumbani kwa watu. Oa babu, nisikilize nikwambie mzee, usilete haya mazoea babu. Usilete haya mazoea mwanangu. Mimi nishafungwa jela kibao. Mimi nimekaa pamoja na 50 Cent. Yule alogundua shilingi 50 nimekaa naye. Umenielewa? Mimi nimekaa na watu kibao. Chafu.
Boy.
Nishakaa na watu wa Mexico wana matatu mpaka kwenye pua.
Oh boy.
Oa mimi muuni kuliko wewe.
Please.
Umesikia? Mimi mzee wangu, unajua kwa nini mzee kanipeleka Marekani? Kwa sababu hapa Bongo uni wangu ulikopo ushikiki. Oa mimi nilikuwa mafia napokuambia. Yaani askari hata waje 800. Oa nisikize dharau hizi.
Ah, kwa sababu wewe unaongea peke yako.
Nisikize babu, nisikize babu.
Ona.
Ili geti lenyewe ulijui mzee. Ili geti lenyewe hujui bei yake. Sio unafunga funga mageti hapo. Hapo shuka down.
Sikiliza.
Mimi sio naongea na kaa unasimama simama dede.
Sasa nashukaje kama hivi sasa?
Kaa chini babu.
Mtu utakuja na taharuki na unaweza ukaniitia hata mwizi nikitoka nje, wewe unakuja kama hivyo rafiki yangu.
Wataleteana za kiuni, taleteana za kiuni babu. Wataleteana za kiuni. Mimi sitaki kusikiliza maneno yako, nisikilize mimi.
Unataka kunisikiliza mimi?
We mshamba nini wewe?
Nikusikilize.
Toka nje. Oa, nisikilize mwanangu. Nisikilize mwanangu.
Sababu unaleta dharau, unaongea peke yako muda wote, unakuja unapiga makelele, mchawi nini?
Nisikilize babu, nisikilize.
Sema funguka, mtoto wa kiume.
Usiniambie mchawi nini wewe, mchawi mimi nimekuja na unga. Mimi nimekuja kisela kiuni. Oi oi yani.
Sasa wewe hata masela wachawi.
Hapo nyumba ya mtu babu, hii nyumba ya mtu mzee. Hii nyumba ya mtu sio nakaa kwenye nyumba ya watu kama nyumba yako.
Anakuambia hii nyumba ya Kobe nani?
Shuka chini kwa. Acha dharau, shuka chini wewe.
Oh boy, vipi bwana?
Wewe unajifanya muuni, mimi muuni. Yaani mimi uni wangu hapa Bongo nishakatazwa.
Oh, unakuja kwenye nyumba za watu.
Mimi mafia, nimehamishiwa Ulaya. Nikafanya uni Ulaya, wewe unaweza kufanya uni Ulaya?
Unakuja wapi?
Wewe shosho.
Unakuja kwenye nyumba za watu boy, unapiga kelele asubuhi, sio unakuja kwenye nyumba za watu unapiga kelele babu.
Ah, sikiliza nikuchane baba. Sikiliza nikuchane baba. Sio kwenye nyumba ya watu, wewe ndio unakaa kwenye nyumba ya watu mpaka dakika hii hapo hufanyi chochote.
Nalipa hela humo.
Wewe sikiliza mwanangu.
Unasemaje? Mwanao nani?
Nisikilize.
Una mtoto ana ndevu kama mimi wewe mwanao nani?
Hata kodi wewe utazinguana ujue, utazinguana ujue.
Mchawi nini? Wewe ongea mchawi nini? Yaani wewe ongea nikuelewe.
Utazinguana ujue. Wewe ujue au vipi?
Sijui.
Wewe nyumba ya babako hii. Nyumba ya babako ya baba yangu. Hii nyumba ya baba yangu, umesikia?
Kwani mimi nimekwambia babangu hapo?
Hii nyumba ya baba yangu mimi.
Mimi nimekwambia babangu.
Wewe hapa sio kwenu, wewe hapa unalipa kodi ndio unakaa babu.
Kwa hiyo nataka kusemaje?
Asikiliza nikuelekeze, wewe unajifanya yeye chafu. Mimi ndio chafu ambaye nafuliwa. Mimi siogi na sabuni ya kipande.
Baridi sasa tunakufua tu.
Nisikilize, mimi siogei sabuni ya kipande.
Wewe boy vipi huyu? Eti chafu anakufuliwa.
Mimi siogei sabuni yoyote zaidi ya sabuni ya unga.
Sasa tunakufua kweli.
Wewe mimi muuni.
Wewe unataka?
Wewe unajikuta muuni unaogea sijui soft medicated.
Ah, mimi na safari zangu.
Wewe sikiliza babu, wewe nisikilize mwanangu, nisikilize mimi babu. Wewe unajikuta muuni unaoga sabuni laini laini. Mimi naogea sabuni ya unga na maji ya chumvi ya bahari.
Unatakaje? Wewe unatakaje? Wewe unatakaje?
Wewe toa kodi mwanangu.
Toe kodi.
Eh, toa kodi babu, hii nyumba sio baba yako.
Pasopa wewe na mjita. Pasopa wewe na mjita, nishatoa kodi.
Wewe mshamba nini wewe?
Wewe unasemaje? 32 kodi.
Wewe sikiliza mwanangu, je, unadaiwa kodi karibia miezi 3.
Kodi 32.
Alafu mzee akija hapa unamletea letea mzee za kisera nini eti oh mzee nitakulipa si nini na nini oh si nini, unamwonea mzee wangu kisa na mamvi uongo.
Kodi 45. Sisi mnataka kodi?
Oh mimi mwenyewe nipo, ukimua baba yangu mimi ndo nahisi nyumba. Leo nimefuata kodi.
Kodi 32 45 namba unasemaje?
Mshamba nini?
Kodi 45 unasemaje?
Oh nigee hela mwanangu, mundani uje unahama.
Hela gani? Kuna hela ambayo inatolewa bila mtu kufanya kazi.
Umundani unahama uje mwanangu.
Mimi mwenyewe hapa naenda kujipinda hapa, naenda kufanya kazi nipate hela.
Baridi.
Wewe unataka ni ukitaka kodi kodi 45, ukitaka kodi kodi 32, ukitaka kodi kodi 66.
Hela kwa. Oh alipa hela ya watu babu, hii nyumba sio yako, nyumba ya baba yako mzee.
Omboi. Kodi
Umesikia? Nishakwambia mimi huni nimeufanya Ulaya. Usitake nichokoze. Ulaya ina maneno matatu tu.
hata hii si Afrika eh.
Ulaya ina maneno haya matatu. USA. Nitakupiga vikombe hivi vitatu, unalala chini hapa. Nakupiga USA, unalala mzee.
Kwanza hata Ulaya yenyewe huijui shamba. Ulaya yenyewe huijui.
Lipa kodi babu.
Hiyo unazungumzia USA, hiyo Marekani hiyo kwa wanangu fulani. Wewe unaijua Ulaya.
Nisikilize nikwambie, nisikilize nikwambie.
Eh. Eh.
Sawa, huku unapoenda ndio uende huko huko, usirudi hapa.
Eh.
Yaani ukirudi hapa ujue umelipa kodi ndio umeingia ndani. Mimi mzee anakuja kukudai hela uilipe karibia miezi 3 unakaa bure tu hapa. Ulipi hela unakaa bure. Eti ukiuliza eti oh mimi muuni si chafu.
Kwani nilivyoingia
Oi oi, muuni kitu gani wewe?
Ngoja tuelewane basi.
Muuni kitu gani?
Ngoja
Muuni Mombasa unapewa gari.
Ngoja tuelewane.
Muuni Mombasa unapewa gari na nyumba, afu watu wananuna. Wanakusikilizia vipi utacheka? Wewe muuni, acha ushamba babu, lipa kodi ukae ndani.
Nisikilize basi. Nisikilize.
Nyumba sio baba yako.
Nisikilize kwanza.
Wewe nakusikiliza.
Mimi nilivyoingia hapa nimelipa kodi miezi mingapi?
Nini?
Mmeniambia kodi miezi 6, nikalipa miezi 6.
Ehe.
Si ndio?
Eh.
Si ndio?
Eh, kodi miezi 6.
Aya, si nishalipa miezi 6. Mimi kama nishalipa miezi 6 manake miezi inayoenda hiyo wembe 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 mimi hela nishatoa kitambo.
Unaona huyu mshamba huyu, muone huyu.
Eh.
Yaani nisikize nikwambie.
Hela mimi nishatoa long fucking hapo.
Ah, subiri sasa nikuelekeze, acha uni wa kimama wewe.
Utaniambia nini?
Acha uni wa kimama wewe.
Nishatoa kodi ya miezi 6, kama imeisha kama inaendelea mimi sijui, hela nishatoa.
Nisikilize. Sasa huo ushamba. Utakuwa muone wa ushamba.
Foseki. Ushamba vipi?
Anisikilize. Yaani mtu anapokuambia ulipe kodi miezi 6, yaani iko ni kianzio cha wewe kukaa kwenye hiyo nyumba.
Eh. Eh. Kianzio.
Baada ya hapo ndio unaweza ukalipa miezi 2, 3, 4. Sio kwamba eti ulipe miezi 6 na upata ukae tu.
Alafu imeisha yani, hivyo yani.
Wewe mshamba, ni nyumba ya babako hii? Hii nyumba ya babako.
Kwanza usifunge geti.
Oh, mwanangu nisikilize nikwambie, humu ndani urudi mwanangu.
Kwanza
Tutazinguana ujue.
hebu nionyeshe chumba chako ndani.
Mimi ndio mtoto wa mwenye nyumba hii, afu mtoto wa mwenye nyumba hii sio hajakupa principal.
Wewe mtoto wa mwenye nyumba mboi, chumba chako kiko wapi ndani?
Sawa, nisikilize nikwambie. Ndio kubondeni mnakaa na wauni wenu. Umeona wale wauni unaokaa na wewe?
Unaweza hata ukatuibia hayo.
Nisikie, oh babu, oh nisikilize.
Unaweza hata ukatuibia huko ndani.
Ah, subiri.
Wewe chumba chako kiko wapi? Wewe baba yako anakaa huko nyumba baba yako, ila huko ndani una chumba, jichenge.
Egera. Egera mwanangu.
Jichenge.
Wanaongea mara tatu kama maneno ya USA mara tatu.
Mkataba aliniandikisha nani?
Egera. Mzee.
Sasa wewe nani?
Mimi mwanae.
Kongole, hebu niachie.
Ah, muue babangu, muue babangu.
Toka hapa kindoki wewe.
Atulia sasa, muue babangu au hayupo. Nani anakuwa house?
Ni muue. Hiyo kazi inabidi umuue wewe, ni muue mimi sio mpaka afe, toka hapa.
Nani anakuwa house? Oa, nisikize mwanangu, toa kodi.
Mshirikina ya namna gani vipi kipozeo kibakuli mchuzi wewe. Nywa.
Ah, nije unasema mwanangu wewe, unajua mwanangu anadharau uje.
Mimi sitoi hela, wewe unasemaje? Baridi tu nishabadilika roho.
Unajua kwenye nyumba yetu mwanangu, ona nchumumi kwenye nyumba yetu babu. Na kodi ulipi mzee?
Baridi, wewe chumba chako kiko wapi ndani?
Nisikize babu, wewe tunatafutana. Mimi naenda kuchukua auni, wewe si una auni yako, mnakaa bondeni mnavuta vibati mnaenda mimi naenda kuchukua auni yangu Marekani na nyumba tunaibeba.
Wewe unaona kina nani? Mimi mwenyewe nakuweza wewe mboi. Wewe
Baba beki. Hii nyumba tunaibeba na ihamisha. Wewe mshamba ni unakaa hapo, sikiliza, mtoto wa kiume usikaa kwenye nyumba za wanaume wenzio ujue.
nisikilize.
Utapakatwa wewe.
Wewe nakufunga, yaani mali ya baba yako unaitolea macho.
Weka kwenye sasa, nisikize nikwambie. Leo nimekuja kwa maneno.
Alafu mimi sikuogopi. Mimi mwenzako nishafungwa jela mara 3, nishaua watu 4 na wewe utakuwa watano.
Wewe umefungwa jela za Kiswahili. Wewe mshamba ni wewe umefungwa jela za Kiswahili.
Nakwambia hivi.
Mimi nimefungwa jela Ulaya.
Nishaenda jela mara 3, nishaua watu 4 na wewe utakuwa watano.
Wewe swala oa, leo nimekuja na maneno kudai kodi ya babangu.
Hapo una bahati ujue.
Umesikia? Hii nyumba ya kwetu, hii nyumba ya kwetu sisi, na hii nyumba mimi ndio mlisi wa hii nyumba. Wewe usijifanye muuni, umekuja kupanga hapa, umelipa kodi ya miezi 6 hapo ulipe tena kodi.
Wewe unataka kodi wewe.
Uwe ushamba utapakatwa. Mombasa uni kama huo anakupa gari na nyumba, watu wananuna. Wanakusikilizia unacheka ucheki.
Wewe utaacha ndala ujue mbona.
Wewe mtoto ya dede, mimi nakwambia mtoto ya dede, wewe mtoto ya dede.
Utaacha ndala sasa hivi.
Leo nimekuja na maneno, kesho nakuja na vitendo.
Wewe unataka kuacha ndala.
Mshamba unaleta au unatoa silaha, unatoa silaha ya nini?
Njoo sasa. Njoo. Njoo. Mama.
Unatoa silaha nini? Wewe si muuni.
Wasemaje?
Ah, wewe si muuni.
Mbona kusemaje sasa maisha yako wewe? Wewe Foseki, mimi mwenzako nina roho mbaya, nishaua watu 4 na wewe utakuwa watano, nishafungwa jela mara 6 Foseki.